Malezi ni nini? Hujawahi sikia malezi? Kulea mtoto, si ndio? Unalea mtoto ifaavyo. Kwanza tunapaswa kusoma ukurasa 122. Nasema Ngoswe halelewi vizuri, amedekezwa kwa sababu anakuwa mbadhirifu wa mali ya babake, yaani anaharibu ile mali ya babake ambaye ni Lesulia, na pia analagua mihadarati. Kurasa 122 tusome
Ngoswe alikusanya ushuru wa baadhi ya mashamba ambayo yalimilikiwa na wazazi wake huku akichukua kiasi kisichojulikana. Alikuwa mwana kidakidaki, akaengwaengwa na kudekezwa kupita kiasi. Ngoswe alikuwa na marafiki wa kitajiri aliotabaradi nao. Wengi wao walikuwa wamekataa shule, wakaishi kama wafalme kwenye makasri ya wazazi wao. Wengine walikuwa na uraibu wa dawa za kulevya. Aghalabu ndiye aliyezifahamu njia zote za kuzipata dawa hizo. Hivyo alikuwa farisi wa biashara hii haramu iliyosemekana kupigwa marufuku nchini mwao. Ingawa aliagiza na kuuza dawa hizo, kamwe yeye hakuwa na uraibu wa kubugia mihadarati.
vizuri. Kwa hivyo pia tunaona kuna wale kina mama ambao wanawapeleka wasichana wao pale kwa zile red lodgings, zile za sihaba, na kuwauza huko. Yaani wanawapeleka huko ili wao kina mama hao walipwe. Kwa hivyo ina maana kuwa kama wazazi hao kina mama hawajafanya nini? Hawajawajibika. 143. Wanapeleka wasichana wao huko, wao kina mama Red Bill Lodgings.
Wasichana hao walipelekwa kwenye afisi ya huduma kwa vijana. Huko walisajiliwa na kupelekwa makwao. Walipewa onyo kali wasionekane mahali pale. Wazazi wao pia wakaandamwa na maafisa hao ili kuchukuliwa hatua za kisheria. Baadhi ya watoto hao walikuwa wametoroka shule, lakini yale yaliyomhuzunisha Mangwasha zaidi ni kwamba wachache wao waliletwa pale na mama zao. Hawa walikubaliana na Sihaba wapewe kiasi cha pesa kutokana na kazi hiyo. Ulitima umewaingia kiasi cha kuwachuuza mabinti zao wachanga, Mangwasha alitamka kwa mshangao.
Pia katika malezi tunapata kuwa kuna wazazi ambao hawawezi wakatimizia wasichana wao wadogo mahitaji ya kibinafsi kwa sababu ya umaskini. Na hivyo wale wanaenda wanatorokea kule RBL, hiyo Red Bead Lodgings, kwa kukosa lishe nyumbani. Kwa hivyo hao wazazi hawajafanya nini? Hawajatekeleza malezi yao kwa sababu ya umaskini. Ndio maana tunaambiwa kuna vigoli wengine wanatorokea pale hiyo Red Bead Lodgings kwa kukosa lishe nyumbani. Pia tunaona ulevi unamzuia Mrima kuwa mlezi mwema. Unamzuia kwa sababu yeye anawasahau watoto wake kama yeye mlezi. Pia Mangwasha alipewa malezi mazuri kijijini. Tunaelezwa kuwa mamake alimuhusia kuwa jawabu nzuri la hasira ni kimya. Hakuambiwa asiulize pale panapoharibika. Anakatazwa kuwa tutwe lisilojua kinacholipitikia mbele ya macho yake. Anahusiwa kuambaa uvivu pia. Kwa hivyo alipewa mwongozo, alilelewa vizuri Mangwasha. Anaambiwa iwapo ana hasira anyamaze, na akaambiwa kuwa aepuke nini? Uvivu. Pia tunaona Mangwasha alifunzwa kujiathari na vitu vya kupewa. Anaambiwa ajitegemee, yeye mwenyewe ajitegemee. Pia Mangwasha alionywa dhidi ya Kutumia sifa zake za kike kustarehesha wanaume. Alionywa kuhusu mambo yale na akatahadharishwa dhidi ya kumtegemea mume kila wakati. Alitahadharishwa akaambiwa asimtegemee mume wake kila wakati ili kujikimu. Na tunaona malezi haya yanamsaidia kujihimili hasa wakati ambapo Mrima anamtoroka. Haya yote ni ukurasa 12. Tusome. Hayo malezi alipewa mazuri.
Tangu udogo wake, Mangwasha alifunzwa kuangaa uvivu. Uvivu na njaa ni pacha, na anayeshabikia uvivu huishia kuvuna vifuu. Aidha, alifunzwa kujihadhari na vitu vya kupewa. Wazazi waliasa, nguo ya kuomba haisitiri makalio. Alifunzwa kutotumia sifa za kike alizokirimiwa na Muumba kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Huku ni kuumbwa mwili na tabia. Alihadharishwa kutomtegemea mume kila wakati ili kumbeba au kuyakimu maisha yake. Mume huyo akimwondokea, ataanguka mwanguko wa mende. Wala kungwi hakumuhusia kuwa na kinywa cha udanganyifu ili apate kitu. Alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha walimwengu. Je, ipo haja ya kuifurahisha dunia iliyoshinda kila juhudi za kuipendeza? Mangwasha alielewa kwamba kufanya hivyo ni sawa na kufumbata hewa kwa kiganja cha mkono. Dunia kamwe haifumbatiki wala haibebeki.
Vizuri. Pale pale tu hapo ukurasa 12 umeona kuwa aliambiwa asitumie udanganyifu kupata kitu, na akaambiwa kuwa alielekezwa kutopoteza muda wake kufurahisha walimwengu, asifurahishe walimwengu. Pia tunaona wazazi wa Mangwasha walimkumbusha kuwa matendo mema ya wanadamu hukumbukwa na yanaandikwa kwenye mabuku ya kihistoria. Pia tunapata kuwa Mangwasha ni mlezi mwema, ni mlezi mwema kwa Sayore na Kanjewa kwa sababu hatuoni wakilala njaa au wala kukosa elimu. Pia ukurasa 34 hadi 35 tunaona Mangwasha anashuhudia watoto watundu waliokosa malezi bora mtaani Pondamali. Hawa watoto wanavuta sigara na hawaendi shuleni. Kwa hivyo hawa watoto walikosa malezi bora. Ukurasa 34 hadi 35 tusome.
Mlevi alimwambia kwa sauti ya kilevi, hata nikiwa na chawa ni zangu si zako, nikinywa ratina si we u me nu nua Maria we ma Maria si sikutaki wa nu ka kikwapa wanuka kikwapa. Nyuma yake alifuata unyounyo na kikundi cha watoto watundu waliomcheka na kusikiliza aliyoimba. Kila dalili ilionyesha kwamba hawajaona mlango wa darasa la shule. Walivaa mararu, wengine walikuwa wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Hapakuwa na mipaka ya umri wala maadili mema eneo hilo. Mangwasha aliwaona kama kizazi kilichopotea. Je, hawa wangeweza kuwa raia wa kuaminiwa kesho kweli? Aliwahurumia. Walikosa malezi bora ya wazazi wao ambao huenda ni walevi waliopotelea humo mtaani Pondamali.
Tufike pale. Kwa hivyo tume.